Kabisa.
Sarafina always akienda kwa mashindano au ma concert kama hiyo wana enjoy sana. Kwa sababu gani?
Kwa sababu hii ni stage ama ni opportunity ya mimi kuweza ku interact na audience yangu moja kwa moja, na ni opportunity ambayo haiji kila siku. Kwa hiyo kwa mimi kuweza kupata nafasi ya kuwa recognized, kuweza kuperform kwenye stage kubwa kama hii, for me it's exciting and it's an honor. Yeah.
Sarafina, ni kweli kwamba sasa hivi ni msanii ambaye anaogopwa zaidi kwenye stage akipanda, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wanao vizuri zaidi?
I don't know, mimi kwenye stage ama nikipewa performance kufanya, I just give it my all. Naenda kuipa 100 and 100 plus percent. So yeah, every opportunity mi kwangu ni opportunity ya kufunga goli. So that's it.
Hivyo napata muda wa kupumzika kweli?
Mara chache sana kusema kweli, kwa sababu yani back to back, yani ukitoka hapa unaenda hapa, ukitoka hapa unaenda hapa, yani lazima the hustle is so tight.
Inatokea show mbili kwa siku moja, unaenjoy
Si kila kitu kinakuwa na muda wake, kimepangwa kwa muda wake. So you just have to make sure kwamba umefanya mazoezi kabla ili uweze kuwa, you have to be on tight with your choreography, vocals zako na nini, umejiandaa kama like weeks after, nani before, ili uweze kuhakikisha kwamba unatendea haki performances zote mbili.
Inakaa ka uchovu kale ka show mbili.
Lakini inakuwa ni dakika chache tu, dakika chache, dakika chache, and then unachukua marks zako.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi Sarafina anaenjoy akipewa muda mrefu kuperform au muda mfupi?
Muda wowote mimi ukinipa muda kidogo nitaenjoy, ukinipa masaa 3 nitaenjoy. Yaani mimi sina muda.
Wewe kama una enjoy kuperform muda mrefu au muda mfupi?
Mimi naweza kufanya zote. It just depends na nature ya show ama performance ambayo nimepewa. Kwa hiyo mimi I'm flexible like that. Yani sichagui.
Oh yeah.
Yeah.
Playback live.
Live is my style sana sana sana, kwa sababu nimeimba sana kwenye bands na nini, kwa hiyo vocally I'm really capable. Lakini kwa leo nitaimba live kidogo kwa sababu sikupata muda wa kutosha kufanya mazoezi na bendi. Lakini lazima nihakikishe kwamba hata hiyo side ya live performances watu wanaelewa Sarafina how capable I am. Yeah.
Ni kweli sasa hivi Sarafina ndo namba moja kwa watoto wa kike kwenye
We umesema, lakini lisemwalo lipo, kama lipo linakuja.
Kwa mujibu wa watu sasa mtaani, watu ndo wanasema hivyo. Sarafina ndo namba moja.
Mi nalipokea, nasema amina, ndivyo ilivyo na iwe hivyo. Lisemwalo lipo, kama lipo linakuja.
Bwana, ngoma na Chege linafanya vizuri sana sasa hivi. How do you feel kulifanya collaboration na moja ma legend wakubwa sana wa muziki?
It's an honor kwangu kwa sababu sio kila msanii ambaye anaingia kwenye industry na anakuwepo labda muda mfupi anapata nafasi ya kuwa recognized na ma legends ama wasanii wakubwa ambao wameshakuwa kwenye game muda mrefu. So for me it's an honor, na nimebahatika kufanya collaborations mbili na Chege within a very short time. So kwanza kabisa nampa shout out, namshukuru na wale wote ambao wamenipatia collaborations zangu katika mwaka wangu wa kwanza katika industry. Kwa hiyo it's a great honor naweza kusema. Yeah.
Umeona Kusa hapo?
Yeah.
Ukizungumza Kusa kuna jina gani linakuja la haraka haraka?
Nikimtoa Kusa, aha.
Ukimzungumza Kusa kuna jina gani linakuja la haraka haraka?
Mimi nikimzungumzia Kusa nafikiria mziki wake haraka haraka.
Kuna jina la pembeni linakuja pale mara lani
Kwa kweli mimi kwa haraka haraka kichwani kwangu nikimfikiria tu Kusa nasikia I Wish, nasikia nyimbo zake ambazo unajua zinafanya vizuri. Alafu labda hizo zingine labda baadaye nikituliza akili ndo naweza labda nikakutana kutana nazo. Yeah, lakini sana sana ukimzungumzia Kusa mimi napata mziki wake unakuja akilini kwangu haraka.
Sawa.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Kuna kile ambacho watu wanazungumza kwamba Sarafina yuko peke yake, hatuoni hata partner wake, mara uko na show kama hivi, mara mkaenda naye huku, mbona sioni zile.
Sasa huku ni sehemu ya kazi na kama akiwepo nitamuona.
Yaani kwa sasa hivi.
Kwa sasa mimi niko na mziki, kwa hiyo nazunguka na mziki kila nakoenda. Yeah.
Noma sana. Mtu akitaka Sarafina sasa kwenye show mnaendaje?
Akimtaka Sarafina kwenye show na approach tu manager wangu ambaye ni Defighter, utapata kila kitu ambacho unahitaji kupata.
Bei.
Mimi kazi yangu naionesha and then utaona the value naiweka pale.
Oh yeah.
I'm putting the value there. Kwa Kwa hiyo mwenyewe hata ukija you get to see ni kitu gani unakifuata, ni value gani unaifuata.
Okay.
Yeah.
Tunafunga mwaka sasa hivi. Kitu gani ambayo inakuja?
Yeah, I'm not done with everybody yet. I'm not done. Bado sijamalizana na nyie wote. Yeah, bado kuna vitu vinakuja.
Leo tarehe 4 jamani. Kuna tarehe zingine nyingi sana hapo mbele.
Bado kuna siku 20 na ngapi hapo? 26, 27.
Tusubiri performance ya namna gani leo?
Singependa kuongelea sana lakini mimi kila opportunity ambayo napewa napenda kujiandaa na napenda kuacha alama. So hopefully I'm going to give them the best of my best na tumaini watanipokea na wataelewa ni kitu gani Sarafina analeta.
Bwana, Mungu
Nashukuru sana.
sikuchoshe kujiandaa hiyo show.
Thank you.